Hii ni Habari Kwanza.
Soko halina Serikali imeweka pesa hapa.
Watu.
Agizo langu kwanza, hili soko ili tulifufue, lazima tuondoe yale magenge yaliyoko mitaani kule yaje kwenye soko, ili pawe na biashara hapa. Kwa hiyo wale wenye magenge kwenye mitaa, naagiza halmashauri, yeyote mwenye genge anauza nyanya atume maombi ya halmashauri, na halmashauri hapa muwape bure, waje wafanye biashara hapa kwenye soko. Kwa hiyo tuondoe magenge. Wenye viti mko hapa, huyu ana magenge sijui 20 na ngapi, huyu mwenyekiti ana magenge 40. Magenge yote yaliyoko Kihesa yahamie sokoni, na tutawapa nafasi ya vizimba bure. Wewe ondoka, sisi tulishatengeneza miundombinu hapa. Toka kwenye genge lako, beba nyanya, ingia hapa, na wapewe bure bila kuchajiwa senti hata moja. Mkurugenzi, umenielewa? Kaimu mkurugenzi.
Nimekuelewa mkuu. Sawa.
Kwa hiyo waambieni kina mama, wake zenu, jamaa zenu, hapa tunagawa bure, na hii ni huruma ya mkuu wa mkoa. Na baada ya kufanya zoezi hilo, tutafutilia mbali utaratibu wa kuuza magenge kwenye mitaa. Hatuwezi kujenga soko halafu watu wanauza, mtu anauza pipi, biskuti na nyanya, halafu kwenye masoko watu wafanye shughuli gani? Kila mtaa magenge, kila mtaa genge, meza nyanya. Ondoa meza yako nyumbani, njoo hapa bure. Kazi hiyo wenye viti muianze kwa kushirikiana na halmashauri, kukaa na wenye magenge na muwaambie waje sokoni. Hii kazi nawapa muda. Muda gani unawatosha? Wiki mbili. Waiteni vikao, kaeni nao, waambieni, orodhesheni majina hapa, wapewe nafasi bure. La pili, halmashauri, angalieni, kuna bidhaa nyingi zinatoka nje ya Iringa. Kuna viazi, kuna ndizi, kuna mahindi. Angalieni katika hizo bidhaa, muanzishe hapa ili soko bidhaa za jumla zianze kupatikana hapa. Sio matunda tu, maana kila mtu anaongea matunda. Mimi nimetoka pale mashine tatu, hao wenye matunda ukiwaleta hapa hata robo hawajai. Sio wengi kama mnavyofikiri. Kwa hiyo tuangalie viazi, tuangalie vitunguu, tuangalie dengu, tuangalie sijui vitu njegere zinazotoka Kilolo wapi huko, tuwaweke hapa. Na wale wenye magenge, wewe una magenge mangapi? Mtaa gani? Semtema A magenge 20 na mtaa wako
Kama 20 au 10 na kitu.
magenge karibu 20. Tayari tuna watu 40 wataingia hapa soko. Nyie hamjui, mkituwekea magenge mtaani, sisi wanunuzi hatuji sokoni, tunaishia kwenye magenge yale. Sasa kule saa nyingine mtu hata hana choo anauza genge, anataka kujisaidia kule, anakuja kuuzia nyanya pale. Lakini mkikaa sokoni, masoko yetu yana vyoo, maafisa afya wanakuja kukagua. Kwa hiyo kina mama, mimi nimetangaza fursa, neema, na hii hamtakuja kuipata tena. Anayemiliki genge aje sokoni, tutampa kibanda bure. Yes awe. Hata ambaye hajaanza, njoo ulete maombi haraka, uanzishe genge kabla mlango haujafungwa. Viazi, angalieni mazao ya kimkakati, wekeni hapa. Tunataka soko hili nikija baada ya mwezi mmoja liwe limechangamka. Vibanda hivi vilivyoko vimezunguka soko, wekeni mkakati vijengwe. La mwisho, tunataka tuangalie namna ya kutengeneza Kuweka sawa hii barabara, daladala zianze kuzunguka hapa. Yes awe. Tukisogeza pale tukakwangua, zikianza daladala kuzunguka, mtapata abiria wengi watakuja sokoni. Kwa hiyo mimi naona hayo yanaweza kutusaidia kufufua hili soko. Hatuwezi mkurugenzi kuweka fedha hapa halafu tukaliacha soko hivi hivi. Kila mtu ana genge, ana genge. Nyie mnajuaje usafi wa yule mwenye genge? Watu wakipata kipindupindu na mlaumu nani? Kwa hiyo magenge yote yaondoke. Na bahati nzuri Iringa tumepata bahati. Hapa kuna soko. Tumetoka Mlandege, serikali imepeleka zaidi ya bilioni 3. Kuna soko la kisasa kabisa. Tuanze kubadilika, tuondoe magenge mtaani, watu waingie sokoni wafanye biashara. Wewe ukisikia ile kulala maskini kuamka tajiri, unamiliki kibanda, unamiliki genge ndani ya soko, ndio hapa. Na msiwachaji hata shilingi moja, ili watoke kule waje. Tuwatoe kwenye magenge magenge. Na wenye viti simamieni. Kwanza kaeni vikao, waiteni wenye magenge. Mwambie maelekezo ya serikali 1 2 3. Utaratibu bure. Wiki 2.
Wote
Hatuna mambo ya kumi. Hatuwezi kutupa hela hapa. Kodi zenu tumetupa hapa. Halafu soko tuliacha halina watu. Kila mtu ana genge nyumbani kwake. Mkuu wa mkoa ana genge, mkuu wa wilaya ana genge, mkurugenzi mke wako genge, askari genge, diwani genge.
diwani genge
Biashara gani hiyo? Hakuna nchi inaenda hivyo. Kuna masoko maalumu ya kuuza bidhaa. Kama gharama ilikuwa kubwa, mimi nimeondoa hiyo gharama, itakuwa bure sasa. Kina mama we, najua hawa ndio watachangamkia fursa. Tutaleta viazi vyote vitakuwa vinatua hapa, njegere zote. Na nyinyi ni kuamua tu kwamba bwana, kuanzia sasa tuna njegere hapa, viazi hapa. Mnaangalia na bidhaa zinazotoka Dodoma kwenye barabara hii, bidhaa zinazotoka barabara hii zinatua hapa.
zuia zote.
Kila mtu atakuja kununua hapa. Baada ya kusema maneno hayo, jamani, nawashukuru sana. Nitakuja kutembelea kuona utekelezaji wa maagizo yangu.